Jamani, hadi saizi hajafika tu. Hata kama ni kazi, kazi gani hiyo jamani ya kufanya muda wote huu? Yaani nimemsubiria kwa muda mrefu hadi kichwa changu kimeanza kuwa kizito, nimeanza kuhisi usingizi, lakini sitoki hapa. Yaani hata iweje, siwezi kutoka bila Juma wangu kumuona. Siwezi, siwezi. Na kusubiria hapa hapa. Hebu wewe fikiria, leo nimejipodoa vizuri, nimefanya marekebisho ya uso wangu, nimekaa muda mrefu sana kwenye kioo ili uje unione Juma wangu. Sasa mbona na wewe unachelewa? Lakini nywele zangu nimezifumua, yaani leo nimekuwa kazuri. Najua Juma ukiniona yale madharau yako yanaweza yakapungua. Najua unanitania tu, ila unanipenda.
Kama unasikiaga kwamba kupatwa kwa jua ndo hii sasa. Yaani leo hii inaitwa kupatwa kwa jua. Nimetoka huko kazini, shida tupu yani. Kila kitu kiko ovyo ovyo. Nafika hapa nyumbani, kitu cha kwanza kukuta nacho ndo hicho kikaragosi nachokiona hicho. Du, leo Juma shughuli unayo. Shughuli unayo leo juu ya hiki kikaragosi. Si unafanyaje yani? Ah, yaani hapa inabidi tu niwe mpole. Maana nikiwa mkorofi hapa nikisema nibishe, kitang'ang'ania we hadi mpaka mwisho yani. Hapa inabidi niwe mpole tu yani.
Amekuja, amekuja, amekuja. Hatimaye amefika kipenzi changu. Ii jamani, na yeye haongewagwi. Yaani nimemsema tu kidogo ameshafika. Nilisema leo sitoki hapa hadi nimuone. Ii jamani, amefika. Amefika mpenzi wangu hii. Afadhali jamani, hadi usingizi umeniisha. Ii jamani, karibu sana mpenzi wangu, karibu Juma wangu jamani. Nilikuwa na hofu sana juu yako. Yaani nimekusubiria hapa masaa mawili karibia matatu, hata hautokei. Nikaanza kupata wasiwasi, nikahisi uliumwa huko njiani. Lakini nashukuru Mungu jamani, umekuja mpenzi wangu. Ina maana wewe hujanimisi kweli? Hebu niangalie jamani, hujanimisi? Afu mbona unaniangalia tu? Unaniangalia hata hausemi kitu mpenzi wangu. Unajua Juma, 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 nakupenda, nakupenda sana mimi. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Yaani nikiwa na wewe hivi nahisi niko peponi. Yaani Juma, nakupenda mimi.
Umeona wewe hujanimisi. Hivi wewe haunaga kazi za kufanya eti? Shemeji yako nasikia amekununulia cherehani, lakini sidhani kama hiyo cherehani hata umeshaigusa yani. Sasa unachowaza siku hizi ni kujipodoa podoa tu yani, na mitumba mitumba tu kuna tovaa tu nguo si tu nini nini tu takataka tu yani. Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa yani. Yaani mtu huna pozi kabisa wala huna mvuto yani. Hivi unawezaje kuwa na mimi kwanza? Yaani kuna wakati inabidi ujichunguze sana yani. Unajua wewe umekuwa kero kero sana kwangu yani. Jaribu ufikirie. Sasa unamwangania mtu ambaye hakupendi yani. Hivi unajua kwamba mimi sikupendi yani. Sikupendi, sikufikirii. Au kwa sababu unakuwa unanifulia vinguo nguo hivyo ndio maana sasa ushaanza kuvimba vimba yani. Au kunifulia tu nguo, kunifanyia usafi chumbani kwangu, ushaanza kuona kwamba labda mimi na hisia na wewe. Mimi sina hisia zako. Sina hisia zako na wewe huna hisia zangu. Hebu jali mambo yako bana. Usitake kuniharibia siku kabisa, nitakufumua fumua sasa.
Kwa hiyo ndo unanipiga sasa eh? Hivi umetoa wapi ujasiri wa kwanza kunipiga mimi? Umetoa wapi ujasiri wa kunipiga kofi mimi? Mume wangu, sina kuuliza. Kwanza unajiamini nini? Unajiamini nini hadi wamekunifanyia hivi mimi? Umenizoea sana, umenizoea sana sasa hivi kupita kiasi. Nakuuliza, mbona unaniangalia tu au unijibu? Nakuuliza.
Hai. Ati umeona hiyo nimekupiga? Au nimekuonyesha tu kidogo? Au nataka nikupige? Sasa nisikilize kwa makini. Nataka uchunge adabu ya huo mdomo wako. Saa zingine ukinirefusha mdomo sana, takuja nikufanyia kitu ambacho hujaiona. Kwanza naomba ushike adabu yako. Yafaa ujue kwamba mimi ni nani.
Sio unaropoka ropoka tu, unabwabwaja bwabwaja. Hizo vitu mimi sizihitaji kuanzia leo. Unaanzaje kumsifia huyo mtu? Na kwanza ushaniuzi. Umefika kule ukaanza kujifanya kelele, unaanza kuingia mazungumzo yetu. Wewe ni mtu ndio kupeleka pale ukashuhudia nini tunafanya. Sio kujifanya kila kitu waijua. Mimi nilikupeleka kama upate kuwa kama shahidi tu. Sio kitu kingine. Sio kwamba ukisaini mikataba ndio ushanioa. Ujue unataka kupata uhuru sana, na venye unajua kwamba hakuna uhuru zenye hazina mipaka, lazima uchunge mipaka yako. Usije ukaona nimekaa kimya ukajiona mimi labda ni mjinga sana. Niko najua mambo mingi sana, najua mambo mingi sana kukuhusu. Kwa hivyo naomba ukae kwa kutulia. Nitakufanyia kitu venye hujafanyiwa before. Sijui kama umenipata. Sasa yuko wapi sasa? Mbona hata afiki? Tumekaa hapa masaa 3 hatuoni mtu. Au ndo kuchomeshana mahindi huku? Mtu mwenyewe haonekani mpaka sasa. Simu zake hazipatikani. Hizi biashara zingine ni kupotezeana muda tu. Unakuta mtu yuko na bwana wake huko anafanya mambo yao kipumbavu pumbavu huko. Sisi ndo wametuweka hapa. Mimi mwenyewe nimekaa hadi nishachoka saa hizi yani. Nahisi uchovu, nahisi usingizi na sijalala kabisa leo mchana, na sio kawaida yangu, lazima mchana nilale. Kama unavyojua mimi nazingatia sana mambo ya afya, kwamba inabidi nipate muda wa kupumzika walau masaa mawili matatu nyakati za mchana pia. Sasa mpaka sasa tumekaa tu hapa, tumeboreka tu, hamna chochote kile. Mpigie basi huyo bosi wako, jaribu kumdadisi ujue kwamba ana yuko wapi labda. Fanya hivyo basi. Mimi nahisi kutakuwa kuna dharura tu. Kwa sababu sio kawaida yake madam kwamba atoe ahadi afu asitimize. Mara nyingi nimekuwa nikifanya naye biashara au hata akiniagiza kitu au akinipa maelekezo ya kitu fulani lazima akitimize. Mimi nahisi kutakuwa kuna dharura tu. Au itakuwa labda ile safari yao wamechelewa kurudi nyumbani, na kama unajua akisharudi lazima mpange bosi. Yaani bila kumpanga bosi hawezi akatoka pale nyumbani kiurahisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwamba tuvumilie tu, tumvutie subira. Lakini tunaweza tukampa walau lisali moja mbele. Tukimpa saa moja mbele sio mbaya, kama huo muda ukisha hajaonekana tunaweza tukamtumia meseji kwamba tumeamua kurudi kwa sababu ya kukaa muda mrefu sana, na watu wanaweza kutushtukia kwamba tumekaa muda wote hapa garden, tunafanya vitu gani sasa? Na kama unavyojua karibia kila sehemu kuna mashushushu yani. Wakishaniona mimi na wewe inakuwa balaa tupu. Basi sawa. Mimi nadhani wewe umesema saa moja. Mimi naongeza lisali moja na nusu. Maana unajua njia ya muongo huwa ni fupi sana. Ukitaka muongo kumkomesha akikomba siku mbili, wewe muongezee siku mbili zingine ziwe siku nne. Utamwona tu kwamba huyu ni muongo au ni mkweli. Kwa hiyo mimi nimeongeza nusu saa mbele. Wewe umesema saa moja, mimi nimeongeza nusu saa mbele. Kwa hivyo imekuwa saa 1:30. Ngoja tusubirie tuone itakuwaje. Ha?
Kwa hiyo mimi ni wa kupigwa? Mimi ni wa kuambia maneno mabaya hivyo? Ama kweli huyu amenichoka mimi. Ana mimi leo unanifanyia hivi? Dawa yako inachemka. Unahisi huu mwili ni wa mazoezi? Huu ni mwili wa mapenzi, huu ni mwili wa mapenzi, sio mwili wa mazoezi. Kumbuka hilo. Lakini dawa yako inachemka. We subiri, subiri tu, utaona, utaona tu, utanijua mimi ni nani. Kuna nini tena binti yangu? Kuna nini? Naomba uniache tena, uniache kabisa, nishavurugwa. Usinichanganyie mafaili hapa. Naomba uniache kabisa shangazi, niache. Kwa hiyo wewe unaniamrisha mimi kama mwanao? Mimi ni mtoto wako? Aya, juzi nilikwambiaje? Juzi nilikwambiaje? Nakuomba uchunge kauli yako. Nitakupatia laana. Yaani nitakulaani wewe mtoto. Mimi ni shangazi yako, mimi ni mzazi wako. Chunga hizo kauli zako. Tena naomba ujirekebishe, hasa we Ana. Ana, sitaki dharau, sitaki kabisa dharau mimi. Hivi shangazi, mtu akikwambia umwache, unakuwa haujui maana ya kumwacha au? Yaani mimi nimevurugwa, Baadaye uje useme hata unisaidie mawazo nifanye nini, mambo yangu yameenda kombo, ndoa yangu ipo matatani, unafika unaanza kuniletea mambo ya laana hapa mimi. Yaani mambo ya kizamani zamani tu ndio unayaleta hapa. Hebu naomba uniache bana. Tena naomba uondoke. Unanivuruga tu hapa kichwa. Hauna msaada wote ule kwangu. Yaani mambo ya kizamani unaanza kuyaleta hapa. Mara wao mimi ni shangazi yako, ushakuwa mwimbo. Ushakuwa mwimbo, mimi shangazi yako. Sijui haujui mimi na nani yako. Kwani mimi sifahamu? Nafahamu wewe ni shangazi yangu, basi natosha. Sitaki univuruge kichwa changu.